To your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart.
Tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Naitwa Zawadi Machibya. Atukuzwe Mungu Baba aliye hai, ambaye kwa neema yake anatupa baraka ikiwemo siku ya leo. Bila shaka umeamka salama ama umeshinda salama ama umekuwa na siku yenye baraka kulingana na muda ulioko sasa unaponisikiliza. Hii ni Sauti ya Rhapsody, inatoka kwenye Rhapsody of Realities ama Rhapsody ya Uhakika, na huwa inaandaliwa na Mchungaji Chris. Na ujumbe wetu leo unasema baraka huleta tofauti. Baraka huleta tofauti. Neno la msingi liko katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22 ambao unasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Ola sataplahayande. Naam. Katika tafakari hii Mchungaji Chris anasema kinachokutofautisha maishani si elimu yako, si historia ya familia yako au kuunganishwa na wenye uwezo, ni baraka za Bwana. Baraka ya Bwana ni nguvu ya kiroho inayosababisha matokeo yasiyopingika. Ni uwezeshaji kwa ajili ya mafanikio yenye kuzaa matunda na kuongezeka. Na kama mtoto wa Mungu umebeba baraka hii. Katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inatoa ufafanuzi wa yule aliyebarikiwa na Bwana. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mungu atukuzwe. Mungu alipombariki Ibrahimu alimpa uwezo wa kufanikiwa na kushawishi mataifa. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9 Biblia inasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa wa imani. Hiyo inakujumuisha wewe, inakujumuisha na wewe. Baraka hufanya kazi kupita akili ya kawaida au mantiki ama uelewa na ufahamu wa kibinadamu. Ndiyo iliyofanya Isaka kufanikiwa wakati wa njaa. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 12 hadi 14, Biblia inasema Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, na Wafilisti wakamhusudu. Baraka ndiyo iliyomfanya Yakobo ashinde kwa Labani licha ya usaliti wa Labani. Ukiangalia Mwanzo sura ya 29 mstari wa 21 hadi 31 na pia Mwanzo sura ya 30 mstari wa 25 hadi 43. Baraka ndiyo iliyomfanya Yusufu aliyekuwa mtumwa kuwa waziri mkuu huko Misri. Baraka haisubiri hali iwe nzuri kwanza, husababisha hali kuwa nzuri. Hukufanya ufanikiwe licha ya upinzani na shida zinazoweza kuwepo na kung'aa kwenye giza totoro. Haya ndiyo maisha yako kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Tayari umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Ukiangalia katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3. Tembea katika ufahamu kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Litambua na ulikubali hilo. Lizungumze. Tangaza kila mara kwamba umebarikiwa. Baraka si wazo hewa tu, ni kitu halisi. Inajidhihirisha katika afya, hekima, upendeleo, hufungua milango na riziki zisizo za kawaida, huvuta msaada, hisani na kupandishwa vyeo. Hutawaliwi na uchumi, sera na mifumo ya ulimwengu huu. Unaishi chini ya serikali ya mbinguni katika utimilifu wa baraka za Kristo. Hiyo ni faida yako. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, Asante kwa kunibariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Baraka ni faida yangu na inaleta ongezeko, afya, hekima na upendeleo wa kiungu. Ninafanya kazi katika faida isiyo ya kawaida na kutembea katika mafanikio na amani katika jina la Yesu. Amina. Basi masomo zaidi tunayapata kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 22, wa Galatia sura ya 3 mstari wa 9 na Waefeso sura ya 1 mstari wa 3. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wengi huleta maswali ama huwa wanajiuliza kwamba kwa nini mtu yule amekuwa tajiri, kwa nini mtu yule na hivi, hasa hasa wanapokuwa Wakristo. Ukiangalia katika historia utakuta watu wote waliotembea na Mungu aliye hai walikuwa wamebarikiwa. Na katika miaka hii tunasoma katika Agano Jipya kwamba Yesu Kristo alifanyika maskini ili sisi tuwe tajiri. Ukiangalia katika maneno ya Mungu aliye hai au maandiko, anasema utajiri huu si ule ule wa rohoni, ni utajiri wa halisi. Sasa kunakuwa na changamoto kwa pale tunapotokea kuwa hatuelewi kwa nini Mungu anataka tubarikiwe. Anataka tubarikiwe na tutambue hizi baraka ili tuwabariki wengine. Ndicho alichokifanya kwa Ibrahimu. Alimbariki, alimfanya kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Watu wengine wanasema, unasema maneno tu ya mdomoni, mbona hatuoni vitendo? Maneno lazima yaumbe kwanza. Kama hatujaumba, basi sisi ni matokeo ya maneno yetu. Pengine ulilalamika umaskini mwingi, pengine ulilalamika kukosa, ulilalamika kuwa huna kwa muda mrefu. Maisha tulionayo sasa ni matokeo ya maneno yetu. Sasa kwa sababu tumesikia neno katika tafakari hii, basi tukiri baraka. Tukiri baraka. Mbingu na nchi zimeumbwa kwa neno. Bwana akasema na ikawa, akasema ikawa. Tuanze kwa kusema na kuamini mioyoni mwetu. Huo ndio wokovu wetu. Hiyo ndio faida yetu. Haleluya. Basi kama ujumbe huu umeusikia ndio, la pengine hujampa Bwana Yesu maisha yako, siachi kukukaribisha, maana hili ndilo lililo kuu. Ukisikia tu kaenda zako bila kupokea Bwana Yesu, inakuwa haijafanya au haijatimiza lile kusudi. Kwa hiyo ukimpokea Bwana Yesu na maneno haya ukaenda nayo, basi zile baraka za Mungu zinakuwa zinaambatana nawe. Sema maneno haya baada yangu. O Bwana Mungu, ninakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, na ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Ninapokea kwa imani ondoleo la dhambi. Sasa hivi katika jina la Yesu ninapokea uzima wa milele ndani ya roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema sala hii baada yangu, wewe tayari ni mwana wa Mungu aliye hai. Ukiangalia katika Biblia, Waebrania sura ya 6 ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiwa umesema sala hii, amini moyoni mwako kwamba sasa unao uzima wa milele na uko katika familia ya Mungu. Hongera. Kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu, basi tuandikie ujumbe ama tupigie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.